والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ومصطفانا محمد سيد الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. Ndugu zangu, sehemu ya kwanza ya hutuba tunazungumzia mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa tupo katika eneo hilo, tupo katika mwezi ambapo dunia itaadhimisha kuzaliwa kwake. Tunayatazama mazazi hayo kwa sura ya kuzaliwa ulimwengu upya kwa kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukombozi dhidi ya wanyonge na maskini waliokuwa wanaonewa na waliokosa haki zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzaliwa kwake na kuleta Uislamu, akaweka baadhi ya haki za msingi. Haki ya kwanza inayolinda haki ya utu na ubinadamu, ambayo haikubagua jinsia, katika haki zilizowekwa na Uislamu, ya kwanza na ya msingi ambayo dunia yote inakubaliana ni haki taalimu, ni haki ya kujifunza, haki ya kupata maarifa. Ni haki ya kwanza iliyowekwa na Uislamu. Lakini kabla ya kupractice Mtume sallallahu alaihi wasallam haki hiyo, ndiyo jambo la kwanza kabisa alilofundishwa kutoka kwa Mola wake. Alipotokewa na Jibril alaihi salam, maneno aliyoambiwa ilikuwa ikra, soma. Jambo la mwanzo kabisa kwamba soma. Tunapomzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ametabahari katika nyanja zote za maisha. Yaani bado unayo nafasi ya kujifunza kama mwanafunzi, unayo nafasi ya kujifunza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam utakapotazama alipokuwa mbele ya mwalimu wake Jibril alaihi salam, mnyenyekevu mpole, ambaye naye pia alipata kuonja joto ya elimu. Yuko Mtume sallallahu alaihi wasallam katika eneo la wanafunzi kama mwanafunzi bora. Unajua historia yake kwamba aliweza kuminywa mpaka pumzi zikapotea, akihisi kukata roho, hakulalama, kwa nini unanionea? Na uonevu wenyewe ni kwa sababu ya kusema kweli. Alipoambiwa ikra, soma, akasema ma ana biqari, mimi si msomaji, yani nilivyotengenezwa na Mola wangu si msomaji, si mwenye uwezo wa kusoma maandishi. Alisema kweli. Kwa nini aadhibiwe kwa kusema kweli? Hajui. Na sio tu kwamba hajui, si msomaji. Kwa kusema kweli akaadhibiwa. Jifunze kama mwanafunzi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama alipokuwa mbele ya mwalimu wake. Kama ni mwalimu, jifunze pia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa ni mwalimu bora alipokuwa msikitini amekaa na wanafunzi wake, kinywa chake kikitema lulu ya maneno yenye hekima yaliyouongoza ulimwengu. Mtazame Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo, lakini maneno yake yanaishi pale aliposema kwamba talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslim, kutafuta elimu, haki ya kujifunza ni haki ya kila Muislamu, awe mwanamume au mwanamke. Muislamu ambaye anaweza akazuia haki na wajibu wa mtoto wa kike kujifunza, hajamuelewa mtume wake, kwa kuwa yeye ameiweka kuwa ni haki na ni wajibu kwa kila Muislamu aliweke mbele swala la elimu na kiwe kipaumbele chake cha mwanzo kujifunza. Na tukaambiwa kwamba elimu ni bora kabla ya matendo, jifunze. Huyo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutakavyoweza kadri siku zinavyokwenda ndani ya mwezi huu tutakuwa tunamuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bado baadhi ya Waislamu hawajamjua Mtume, lakini ulimwengu pia haujamfahamu kwa sehemu kubwa. Liko ombwe hilo, liko ombwe ambalo Waislamu wanapaswa wamjue Mtume na wamtangaze Mtume ulimwenguni. Kama kuna watu bado wanamkashifu Mtume, pengine ni kwa kutokumjua au udhaifu wetu wa kutokumtangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam ulimwenguni. Tujifunze kwa Mtume, tumsome Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukielekea maadhimisho yake, mambo mawili ya msingi. Kwanza tumtakie rehema sana Mtume. Na wanasema Idadi ya chini kabisa ya kumtakia rehema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mara 300 kwa siku, kwa tamko lolote. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli wa sallim ala Muhammad, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Kwa tamko lolote mtakie rehema sana Mtume tunapoelekea maadhimisho yake. Lakini la pili na la msingi sana ni kuishi kwa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si kumfuata tu kwa maana ya mambo mengine, hapana. Mfuate yale aliyoyafanya, lakini wakati unafanya uhisi kwamba unafanya hivyo kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya. Kumfuata Mtume kutakuwa na sura hiyo. Yaani kama ni usafi unajitoharisha, Mtume amesema alislamu nadhifu. Wakati unajitoharisha, usijitoharishe tu kwa kuusafi mwili, lakini ujue kwamba unajisafisha kwa kufuata suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unakula kwa mkono wako wa kulia, ni umeichukulia kama mazoea. Lete fikra sasa kwamba kula kwako kwa mkono wa kulia ni kufuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama unaingia chooni kwa mguu wa kushoto na kutoka kwa kulia, isiwe ni mazoea. Weka kwenye akili kwamba unafanya hivyo kwa sababu unafuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama unawalea watoto wako katika maadili, na hata kama mwanamke anamwandaa mwanaye asubuhi kwenda shule, akimchana nywele, aoneshe na amwambie kwamba hivi ndivyo alivyoagiza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chochote tunachokifanya tuweke katika fikra zetu kwamba tunafuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jamii itapata mtazamo mpana sana juu ya mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadha wa sallu wa sallim ala imamil mursalin wa qaidil khurri al-muhajjalin, faqad amarakum Allahu bis salati was salami alayhi haythu qala azza qailan alim inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik wa arham ala nabiyyina Muhammad wa ala ali nabiyyina Muhammad kama sallaita wa sallamta wa barakta wa an'amta ala khalilika Ibrahim wa ala ali khalilika Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن ازواجه امهات المؤمنين وعن بقية الصحابة اجمعين وعنا معهم برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ونقص اعداءك واعداء الدين. اللهم نور قلوبنا بنور الايمان وزينه في قلوبنا وكره الينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده مقيدا معصوما ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اجعلنا من الذين رضوا بك ربا وبمحمد رسولا وبالإسلام دينا وبالقرآن إماما. اللهم اغفر لموتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم باعد بينهم وبين خطاياهم كما باعدت بين المشرق والمغرب، ونقهم من الذنوب والخطايا فإنك الثوب الأبيض من الناس، وادخلهم الجنة وأعذهم من عذاب القبر وجنة ومن عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب الدعوات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب.